Mtazamaji wa TAKUKURU TV, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Ofisi ya Mkurugenzi wa Upelelezi wa Makosa ya Jinai na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa wamekutana katika kikao cha menejimenti ili kujadili utekelezaji wa maazimio 13 ya taasisi hizo ambayo yaliazimiwa katika kikao kilichofanyika mwezi Agosti mwaka 2022. Kikao hiko kinafanyika katika ukumbi wa St. Gaspar uliopo jijini Dodoma na kimeanza Septemba 29 na kitahitimishwa Oktoba 1 mwaka 2023. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kikao hiko, Bwana Sylvester Mwakitalu ambaye ni mkurugenzi wa mashtaka nchini amesema wahalifu hawatakuwa salama na pia ameeleza madhara ya uhalifu unaofanyika hapa nchini na hapa anaeleza.
Mapambano dhidi ya uhalifu tumeyapa kipaumbele. Mhalifu aliyeko popote ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hatakuwa salama, na mapambano haya tunamaanisha. Mnafahamu ndugu zangu, madhara ya uhalifu, makosa ya rushwa, uhujumu uchumi na ufisadi yana athari kubwa sana kwa jamii yetu. Yanaongeza gharama za maisha, lakini yanasababisha wananchi wakose huduma ambazo wangeweza kuzipata. Lakini nafahamu madhara ya makosa mengine ya jinai. Kusipokuwa na amani, kusipokuwa na utulivu, hakuna mtu atakwenda kufanya shughuli za maendeleo. Lakini mnafahamu madhara ya makosa ya madawa ya kulevya. Kizazi hiki kitapotea kama madawa ya kulevya yataendelea kutumika bila kudhibitiwa. Nguvu kazi ya taifa inapotea. Kwa mnaweza kuona madhara ya uhalifu.
Naye mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa CP Salum Hamduni katika maelezo yake amezungumzia umuhimu wa ushirikiano baina ya taasisi hizi tatu ili kuwahudumia wananchi.
Moja ya jukumu ambalo hatuwezi kulikwepa ni hili la ushirikiano katika kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma kwa wananchi, na hii itupe fursa, kama ambavyo mnajua, muda sio mrefu Mheshimiwa Rais amepokea taarifa ya namna ya kuboresha mifumo ya haki jinai, na ukiangalia sana mifumo hii inalenga kugusa ofisi zetu hizi tatu, kwa maana ya Jeshi la Polisi, NPS pamoja na TAKUKURU, kwa kuwa sisi wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu tunagusa moja kwa moja haki za wananchi. Sasa ni namna gani ambavyo tunawahudumia, namna gani tunaharakisha masuala ya uchunguzi na uendeshaji wa mashtaka ni jambo ambalo limezungumzwa na limetiliwa msisitizo.
Kwa upande wa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai CP Ramadhani Kingai, wakati anatoa salamu zake amesema kuwa kikao hiki ni dira ya kuboresha utendaji kazi wa taasisi hizo tatu, naye hapa amesema.
Imani yangu kuwa kikao hiki cha utawala kitaibua maazimio mahususi ambayo yataenda kuwasilishwa kwa watendaji wetu, ambayo yatatumika kama dira ya maazimio na kuboresha utendaji wetu wa kazi kwa kipindi kijacho, mwaka mwingine unaokuja 2023 24.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, hadi kufikia hapo hatuna la ziada. Tunakusihi uendelee kuwa nasi katika vipindi vyetu vijavyo. Asanteni na kwaherini.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.